Namna kundi moja la kina mama wajane katika eneo la Kamkuywa, eneo bunge la Kimilili, linatarajiwa kuimarisha maisha yao baada ya kujitosa kwa ufugaji wa mbuzi wa maziwa. Eric Lumbasi na taarifa hii.
Mwenyekiti wa kundi hilo Emily Wasike anahoji kuwa baada ya kuja pamoja walipata msaada kutoka kwa shirika la Narigp na wakaanza ufugaji huo, akisema umewasaidia kuboresha maisha yao.
Kwa hivyo mwezi wa 5 mwaka jana tukapewa mbuzi 5, kike 4, ndume 1. Wakati ule wakati ilikuja mbuzi 3 ilikuwa inakamuliwa, tukaanza kukunywa maziwa yake. Mwezi wa 7 sikapata mimba. Zaidi zimezaa mwezi wa Januari, mmoja ilizaa tarehe 15, ingine tarehe 19, ingine tarehe 22. Hadi saa hii ninaposema hivi tuko na maziwa, na hiyo maziwa inatusaidia. Hata wanachama wakiingia hapa ninawapikia chai. Hata tukipata pesa tunanunua tibu ya kufua mbuzi zetu. Tukakubaliana na wao, tukaanza kukaa na wao, wakaanza kututembelea, kutuelimisha jinsi NARIGP inahitajika.
Wameongeza kuwa huwa wanauza maziwa yao na kutumia mengine, wakisema ina manufaa makubwa katika mwili wa mwanadamu.
Kwa hivyo tunaona mradi wa mbuzi ni rahisi kwa sababu hatuhitaji vyakula vingi, ni vyakula ambavyo tunapata tu kwa mashamba yetu, na tunaona ya kwamba mbuzi ina kazi rahisi sana, tena inazaa kwa mwaka pengine mara tatu ama mara mbili. Kwa hivyo sisi tunafurahi. Kama ni ng'ombe ingemaliza pengine mwaka ndio tupate faida, lakini saizi tunafurahi tu kwa mwaka huu mmoja tushapata mbuzi wengine watatu. Kwa hivyo tunajua tunapoendelea kila mwanachama atakuwa na mbuzi na atakuwa anauza maziwa, inasaidia watoto wetu shuleni kusoma, kulipa school fees na hata pia kujisaidia katika maisha yetu, hatutakuwa na changamoto. Kwa hivyo maziwa mbuzi moja huwa tunakamua kama vikombe 3, alafu tunauza, tunanunua chumvi, tunanunua chakula ya unga na tunaona mbuzi zetu zinaendelea vizuri.
Afisa wa mifugo katika wadi hiyo Elvis Masinde anahoji kuwa kuna aina tofauti ya mbuzi waliowapea, akisema ni rahisi kulinda mbuzi na inaleta manufaa mengi kwa wajane hao.
Sasa mbuzi kawa ndio mnyama ambao unaweza fuga kwa sababu wanaweza pata chakula kwa urahisi kwa ajili ya hao mbuzi, na baada ya kupewa chakula, mbuzi wakuli chakula nyingi kama cha ng'ombe, na wanaweza wakamua. Kama mbuzi hawa ni wa grade, si mbuzi wa kawaida au local goats venye unawaita katika lugha ya Kiingereza. Mbuzi hawa ni mbuzi wa grade kama huyu. Kuna mbuzi wa grade Saanen, Alpine na Toggenburg. Sasa huyu ni Toggenburg, ukiangalia tia mark zake.
Afisa wa shirika hilo la Narigp Dan Orwa akisema kupitia mafunzo wamewawezesha wajane hao kutekeleza ufugaji bora na kubadilisha maisha yao.
Hawa mama wa Msembe Widows tuliwachagua kwa sababu ni wamama walihitaji kuinuka kifedha na pia kuimprove kwa mambo ya nutrition. So mradi ya mbuzi inafaa wakina mama kwa sababu haihitaji shamba kubwa ya kupanda nyasi na pia kazi yake sio nyingi sana kama ya ng'ombe ya maziwa. So wakina mama hawa wakikuza mbuzi wanapata maziwa wenyewe wanakunywa, inaimarisha hali yao ya afya na pia inawapatia mapato.
Eric Lumbasi, West TV, Kamkuywa, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma.